Tayari. Coach, mchezo umemalizika, mmepoteza goli 3-0 katika mchezo mwingine wa ugenini. Mchezo ulikuwaje kiufundi?
Ya, mimi nafikiri kiufundi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu haikuwa mechi ya ufundi. Kwa hiyo niseme sisi tumepokea matokeo ambayo yametokea kwa sababu ya mazingira ya mchezo jinsi ilivyokuwa kuanzia mwanzo. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme kwamba tumepoteza game, basi tunaenda kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu ili tuendelee kumaliza mechi ambazo zimebakia katika raundi ya mwisho.
So mwalimu anasema kwamba ukuwa mchezo wa kiufundi, nini ambacho kimetokea? Ni kwamba haya matokeo una mashaka nayo pengine?
Ya, waamuzi hawakuwa fair kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana kusema mwalimu zungumzia ufundi kwenye mechi ambayo imekosa ufundi inakuwa ni ngumu kuizungumzia. Ila niseme kwamba sisi kama benchi la ufundi tumepokea matokeo. Kwa hiyo ni mwisho wa siku tunaenda, kwa sababu ligi inaendelea, ni kwenda kukaa na vijana wetu tuone tunawezaje kucheza mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Copco katika uwanja huu.
Mwalimu, kutokana na maamuzi ya waamuzi ndio kusema vijana wako kile ambacho mlikuwa mmewaandalia kwenye mchezo wa leo walipotea kabisa mwalimu.
Ya, plani siku zote unapotengeneza plani afu anatokea mtu anaharibu plani, mwisho wa siku ni bora haribu plani mpinzani ambao tuseme ni timu pinzani, lakini inapotokea upande ambao sio timu pinzani na kuwa mechi hamna, kwa sababu naangalia penati ile, goli la kwanza tunakubali, goli la pili penati ambao sio penati, goli la tatu penati ambao sio penati, tunapita kwenda kuattack, unaona mtu kila wakati kibendera kiko juu, kwa hiyo hamna mpira. Mwisho wa siku ndio maana siwezi kuzungumzia ufundi, nasema kwamba mechi imemalizika, mwisho wa siku sisi tunaenda kujiandaa na mchezo mwingine.
Mwalimu, mnaendelea kubaki kwenye nafasi ya 7, zimebaki takriban mechi 5. Labda kwenye hizi mechi 5 plani ya Mbeya City ni nini?
Plani yetu ni kuendelea kushindana katika mechi zote. Kwa hiyo mwisho wa siku plani yetu bado haijafikia. Plani yetu ni mpaka tuhakikishe mechi ya mwisho ndio tutakuwa tumejua kwamba tumefikia kwenye malengo au hatujafikia kwenye malengo. Mpaka sasa hivi hatujafikia kwenye malengo, mpaka pale mechi zitakapokuwa zimemalizika ndio tutajua sasa malengo yetu yametimia au hayajatimia.
Bado mechi 5, ushindani unauonaje hususan duru ya pili?
Ushindani mzuri. Timu ukiangalia timu za msimu huu zote, ukiangalia timu 14, ukiangalia ukichukua timu ya 16 mpaka ya kwanza, zote ni timu ambazo ziko bora zaidi. Lakini naamini kwa sababu ligi inaendelea, naamini kadri ligi inavyoenda basi naamini itakuwa bora zaidi kutokana na uboreshaji ambao umefanywa na bodi ya ligi na TFF. Naamini kwamba msimu ujao ligi itaendelea kuwa bora zaidi.
Kilio cha waamuzi imekuwa ni kilio kikubwa sana katika soka la Tanzania. Labda pengine unafikiri nini kifanyike kama mwalimu wa soka muda mrefu?
Ya, mimi naamini sasa ni wakati baada ya kuifanya ligi NBC Premier League kuwa ligi bora, naamini sasa ni muda sasa TFF na bodi ya ligi kurudi kwenye ligi ya ngazi ya chini ambayo ni daraja la kwanza ambayo linaandaa wachezaji kwenda kucheza Premier League. Naamini sasa ni wakati mzuri sasa wa kuweka nguvu ya huku ili kuifanya kila mtu afanye kazi yake ili ligi iendelee kuwa bora zaidi. Ni hicho tu.
Sawa, kila la heri.
Amina.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.